Adhuhuri. Sasa tuangazie taarifa ambazo zinajiri. Ni kwamba huku uchaguzi mkuu ukiendelea kukaribia, wito unaendelea kutolewa kwa wanasiasa kuhubiri amani na kutochochea ghasia. Wakizungumza katika eneo la Namanga, viongozi mbalimbali wamewashauri wanasiasa wenzao kujiepusha kutoa matamshi yanayoweza kuvuruga amani nchini. Aidha, wananchi wameshauriwa kuwa makini kwa kuwachagua viongozi walio na maoni ama maono ya maendeleo.
Kajiado ni cosmopolitan, vile mnajua kabila zote. Kajiado ni sura ama ni uso ya Kenya, kabila zote ziko hapa, na mimi nahubiri amani. Hata tukitafuta hii kura, tutatafuta na njia ya amani, kwa njia ya heshima, sababu lazima Wakenya tuishi na amani. La pili ni umoja. Ndio tuweze kuwa na umoja, lazima amani exist. Lazima tuwe kitu kimoja, hakuna mtu kubaguliwa, unaishi ukijisikia uko nyumbani.
Si sisi ndio tunazaa mtoto wa kiume na mtoto wa kike? Kajiado mtoto wa kiume gavana wa kwanza si tulizaa? Gavana wa pili mtoto wa kiume tukazaa. Kwani kuna nini mtoto wa tatu akiwa ni mtoto wa kike? Kuna shida? Sasa ni wakati ya kuleta mama asafishe nyumba, aweke order, aweke organization, soko, maji, mabarabara. Nimepitia mabarabara hapa Namanga is the face of Kenya. Tuko hapa na ndugu zetu wa Tanzania, wakiona eti our streets in Namanga haina lami, haina kabro, bado ni vumbi. Alafu ukienda huko kwao unaona kumepangwa vizuri. Hata sisi tunahitaji mpangilio safi. Tunaelewana?
Namanga nataka.